Swala la muda, Mimi nipo kwenye swala la muda, sijui unanielewa.
Upo swala?
Wale ambao wanaosema Mangungu muda wake umeisha na wenzake watupishe, Mimi ndo nipo nao.
Ndio. Okay.
Ushanielewa?
Ndio.
Sio kama Mangungu hana zuri, sijui unanielewa. Ndio maana nimesema mimi nipo kwenye muda.
Sawa.
Umemwona Carlos Ancelotti, Mangungu tunamwacha dabi tano tano.
Misimu minne.
Hapana.
Sio mchezo.
Hii subira too much.
Hii subira?
Hii too much mzee wangu.
Hii subira too much.
Hii imetosha.
Mashabiki wana wanakuambia
Hii imetosha. Mzee wa kazi, yani mimi ni mtu ambaye naamini muda. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye naamini muda. Wakina Professor J wamepita, ni muda wao ndio ulikuwepo. Sasa hivi hapo kina Young Lunya, ni muda wao nao watapita.
Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi naamini swala la muda.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyu Mangungu mazuri yake hapo, ndio maana nikakwambiaje, moja kutupeleka fainali shirikisho, na yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele, tulikuwa tunamuona anasafiri na timu, viongozi wanaungana, si tuliwasifia?
Mangungu alikuwa anasafiri.
Yeah, tuliwasifia.
Ndio.
Wapi tuliwakanda kwenye mashindano ya kimataifa, na mimi siwadai. Lakini ukija kwenye ligi ya ndani, uhalisia wetu wa ligi ya ndani, alofanya Mangungu tena ni mengi tu, wala tukatai, ni mengi tu. Lakini hapo vile vile na utuuzi ni mengi tu, na sisi tunakubali huu ni muda wake wa kupisha.
Yapo na yauzi ni mengi.
Yeah, ni mengi tu. Kwa hiyo hili swala la muda. Kwa hiyo Mangungu anatakiwa ajue huu ni muda wake na wenzake wapishe.
Okay. Kwa hiyo ina maana
Aje anapokuonesha kitu unatakiwa umfuatilie, ukae naye, umekiona ulichokifanya hiki, unaimbwa. Angalia miamala yako. Sio, angalia kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe tu unaimbwa.
Ndio.
Fanya zaidi ya hapa uimbwe. Anaposhuka unatakiwa ukae naye tena chini kama mwanafunzi anavyoenda shule. Matokeo yake mabovu mfuatilie, matokeo yake mazuri umfuatilie. Sisi viongozi wao sasa hivi hatuna mambo yao, alikuwa anafanya Anspopu. Anspopu alishamwambia Shomari Kapombe, usitudanganye wewe haumwi. Tunakupa mwezi huu, kama hatujakuona kambini unaondoka Simba. Shomari Kapombe mwezi hujaisha, wiki ya pili tupo mazoezini. Alikuwa na uwezo kuwafuatilia wachezaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Ndio.
Aliongea maneno makali kwa Chama na Miquissone, tuna suluhu na Yanga. Kama unakumbuka, goli anachomoa Joshua Onyango. Sio Miquissone, sio Chama ambao mimi nawajua. Alikuwa anaweza kuwafuatilia wachezaji kwa makali na kwa upole.
Ndio.
Ndio injinia na uongozi wao. Ndio maana mimi sina mashaka kwa kocha yote atakayekuja Yanga, kwa sababu uongozi wa Yanga upo karibu na benchi la ufundi na wachezaji. Ukimwona mchezaji Yanga kaachwa huyu, basi ujue yupo tikatika huyo. Lakini wapo wachezaji ambao Yanga wanawafuatilia wamefufuka.
Ndio.
Mwangalie Maxi alivyoumia. Yule ingekuwa Simba basi shughuli yake imeisha huyo.
Yule angekuwa
Alivyoumia Maxi, alivyokaa vile benchi, angekuwa unyamani, yule shughuli yake ndio imeisha. Nani alimfuatilia Klamu? Obini Klamu nani alomfuatilia? Nani? Brother, Ateba akaja kuharibikia hapa. Hapa.
Nipo maeneo ya kujidai, maeneo ya nchi, maeneo ya kupaa, maeneo ya kusafiri kila nchi ambayo wewe unaotaka. Tanzania nipo maeneo ya airport, nimekutana na mzee wa Nondo, mzee wa ukweli, yupo na Tachi wa Bipo. Sisi tunakuambia ukweli, kama ukiumia shauri yako, lakini sisi tushasema. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa na makochali, kama kawa record.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah, mambo yanaenda mwanangu.
Sasa hivi kidogo una amani.
Amani? Amani ipo. Mwenyezi Mungu akishakuamsha salama unatakiwa uwe na amani ndugu yangu. Hayo mambo mengine ni ya ziada. Kikubwa afya njema na kuamka salama. Hayo mambo mengine
Ndio.
ni ya ziada mzee wangu. Shanielewa. Kwa hiyo amani ipo, nimeamka salama, familia yangu ipo poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kudura Mwenyezi Mungu.
Amani ipo ya kutosha sana Bipo, ya kutosha sana mwanangu. Yeah.
Bwana Miraji, leo nimekuja na kadhaa, hususan kipindi hiki cha usajili.
Ndio.
Tetesi zimekuwa nyingi nyingi.
Ndio.
Na wekundu wa Msimbazi anakuambia kuna mastaa wanang'oka, alafu 25 Julai wanaingia kambini.
Ndio.
Kwako wewe unasemaje kwa mabadiliko ya kocha, au turudi kwanza juu?
Unajua Bipo, kila msimu
Ndio.
usajili lazima ufanyike, hata kama mchezaji mmoja au wawili Aidha dirisha kubwa au dirisha dogo.
Ndio.
Ushanielewa? Unaweza ukawa na kikosi ambacho imara, lakini kikaa kina mapungufu baadhi ya maeneo.
Kweli.
Mchezo wa mpira haukamiliki. Dakika 90 hata dakika 45 lazima makosa yatakuwepo. Hata kama mtacheza kwenye ubora vipi, lazima kuna vipungufu viwepo. Kwa hiyo unaweza ukawa una nondo first 11, lakini kwenye benchi lako wapo mbadala ambao wanaweza kwenda kukava zaidi ya wale wanaoanza.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo usajili lazima ufanyike kwa klabu yoyote, aidha wachezaji wawili au mmoja au watatu, sijui unanielewa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama tunaenda kufanya usajili ni sawa, kama tuendi kufanya usajili ni sawa, lakini hupo usajili ambao wanachama na mashabiki tunahitaji uanze.
Usajili gani huo?
Kwanza pale juu pale.
Pale juu.
Waanze kwanza kufanya wenyewe usajili.
Bwana Miraji, hapo juu kumekuwa kuna kila mtu amekaa kundi lake. Simenielewa? Mwingine yupo huko kwa mwekezaji, mwingine yupo huko kwa mwenyekiti.
Ndio.
Sasa wewe Miraji uko wapi? Na siku ile ulisema unaumia kweli kweli.
Mimi nipo kwenye swala la muda.
Upo swala?
Mimi nipo kwenye swala la muda. Sijui unanielewa? Wale ambao wanaosema Mangungu muda wake umeisha na wenzake watupishe.
Ndio.
Mimi ndo nipo nao.
Okay.
Ushanielewa?
Ndio.
Sio kama Mangungu hana zuri. Sijui unanielewa? Ndio maana nimesema mimi nipo kwenye muda. Umemwona Carlo Ancelotti? Kafanya kila kitu unachokijua yeye Madrid. Lakini msimu namba zake hazijambeba. Sasa lile linaitwa swala la muda.
Okay.
Sijui unanielewa? Kuna kipindi wewe mwenyewe unatakiwa ujijue kabisa, muda wangu mimi umeisha, inabidi niwapishe wenzangu. Mangungu katupeleka fainali shirikisho.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hilo sisi hatulikatai. Ushansoma? Kuna watu wanasema Mangungu ana nguvu.
Ndio.
Lakini kuna watu vile vile wanataka kumtetea Mangungu, wanakwambia katupeleka fainali Simba. Sasa kama mtu ana nguvu anaipelekaje Simba fainali? Tunatakiwa tukubali Mangungu yapo mazuri yake na yapo mabaya yake ambayo anatakiwa tupishe. Mimi mfano mdogo, mimi nataka nikuulize.
Ndio.
Yanga wangefungwa mara 5 na Simba, kuna kiongozi gani angebaki pale?
Mara tano, mara tatu.
Sisi tumepigwa 5. Yanga angechukuliwa mara 5 na Simba, kiongozi gani angebaki? Hebu niambie. So, unajua hizi timu zina asili yake.
Ndio.
Hizi timu zina asili yake. Hakuna kiongozi wote wa Yanga au wa Simba aliyofukuzwa kwenye mashindano ya kimataifa. Niletee mimi. Huyu kafukuzwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kiongozi sio kocha. Kiongozi aliyofukuzwa kwenye mashindano ya kimataifa. Viongozi wote wanafukuzwa kwenye hizi dabi.
Kweli kabisa.
Mpaka baadhi ya wachezaji wanafukuzwa kwenye hizi dabi. Tumemwona Mukoko Tonombe mpaka leo analalamika ile mechi ya Kigoma. Na mimi nishaikuongeaga. Dabi ndio mchezo ambao hatari. Unaweza kuongeza ugali wako na unaweza ukapunguza ugali wako. Sijui unanielewa? Mukoko Tonombe mpaka leo analalamika, anakwambia mimi nashutumiwa nilichukua mzigo, ndio sababu ya kuondoka Yanga. Sijui unanielewa? Sasa leo hii watu wanasema Mangungu bado mona ana mahitaji na Simba bado anahitajika akae Simba. Brother, si ndio?
Ndio.
Huyu Mangungu angekuwa Yanga kiongozi, alafu sisi ndio tunamfunga Yanga mara 5, Yanga ungeongea hizi kauli? Kwa sababu kuna kipindi sisi tulisema acha Yanga atufunge, lakini twende kwenye malengo yetu.
Ndio.
Si ndio? Maana yake Yanga anatufunga lakini tunaenda kuchukua ubingwa. Umeona? Wao wachekelee si kutufunga kwa sababu Yanga alishaifanyaga iko kitu.
Ndio.
Umeona? Yanga alishatupigaga Paulo Kamba, Bernard Morrison, lakini sisi tunaenda kuwa mabingwa. Wao walichekelea kutupasua, sisi tumeenda kuchukulia ubingwa, tumeenda kuchekelea ubingwa. Na msimu huu, umeona, ndani ya misimu minne, hiyo kauli sisi tulikuwa tupo nayo. Umeona? Sawa, acha Yanga tufunge lakini sisi tunaenda kuchukua kombe. Lakini brother, mmiliki wa ya makombe ni Yanga. Lazima umfunge Yanga ndio ukachukue makombe. Ukitaka ngao umfunge Yanga. Ukitaka CRDB umfunge Yanga. Ukitaka NBC umfunge Yanga.
Ukitaka ukae namba 1.
Umeona, ukitaka ukae namba 1 umfunge Yanga. Kwa sababu kama unaweza kokota sehemu nyingine, kwa Azam unachukua pointi 4, Si unanielewa?
Ndio.
Kwa Singida Black Star unachukua 6, si ndio? Ukichukua 3 tu kwa Yanga una asilimia kubwa kwenda kuwa bingwa, si ndio? Sasa kwa Yanga unachukuliwa zote 6, wewe bingwa unakuwaje? Ushanielewa?
Ndio.
Sasa Yanga anatupasua mara 5 na Yanga ndo mmiliki wa hivi vikombe.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa tunakuja pale, huyu Mangungu mona katika moja ya shida zake, si ndio?
Ndio.
Yanga anatupigaje mara 5? Yanga anachukuaje ubingwa mara 4 mfululizo?
Na kwenye ahadi zake akaifunga.
Na kwenye ahadi zake ipo hiyo kauli kama anaenda kumpasua Yanga. Sasa ukienda kumpasua Yanga unakosaje kombe? Sasa hivyo vitu ukikumbusha unaambiwa Mangungu ana nguvu. Sasa kama hana nguvu Mangungu, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao, katupekaje fainali shirikisho? Huyu huyu Mangungu kaenda kumchukua Sozi Manzoki. Sozi Manzoki kaenda kumleta pale kwenye kampeni yake ili aendelee kuwa mwenyekiti wa Simba. Huyu Mangungu kamleta kocha wa Azam sasa hivi Ibenge katika moja mkutano mkuu.
Ndio.
Sasa yeye nguvu kule anapataje? Alafu huku kwenye kumtetea wanasema Mangungu ana nguvu. Haya, tunakubali.
Ndio.
Yeye si ndo msemaji wetu, yeye si ndo mwakilishi wetu, yeye si ndo kiongozi wetu. Kwa nini aongezi wanachama wapya? Tulisema swala mona la mabadiliko. Swala la mabadiliko lishakuwa shida. Wewe kama kiongozi unatakiwa utoke mbele. Jamani, swala la mabadiliko litachelewa.
Ndio.
Tunahitaji mapato mapya kutoka kwa wanachama wapya. Mimi kama mwenyekiti nasemaje, ule mzigo upitishwe, nani angekataa? Kwa hiyo mpaka hilo jambo akusemee Mo, wewe si hauna nguvu. Kazi yako nini? Sasa kama huna nguvu, kazi yako huijui. Kazi yako kufunga kikao, kufungua kikao.
Ndio.
Basi inabidi upishe.
Ah, okay.
Hey!
Majukumu hayajui.
Majukumu yako huyajui. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Ndio.
Braza, hawa Yanga wachezaji tu tunaona si tukiwapasua maisha hawana. Je, ndo nikiwapasua mechi 5 tulimchukua Yanga goli 2 pale, goli la Inonga na Kibu Dennis. Sijui unakumbuka?
Nakumbuka.
Aliondoka Shabani Juma na Bangala.
Kweli kabisa.
Aliondoka na Bangala.
Shabani Juma Juma.
Haya, tuchukulie mechi 3 mfululizo ndio mmemchukua Yanga, wafikiri injinia angebaki yule. Injinia angebaki.
Ah, we.
Viongozi wote wa Simba na Yanga wanaondoka kupitia hii michezo. Hakuna kiongozi wa Simba na Yanga aliondoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu mashindano ya kimataifa ukweli tunajua kule unahitajika uwekezaji, alafu ndio uje propaganda.
Kweli.
Mashindano ya kwetu sisi propaganda, alafu ndio unafuata uwekezaji. Sijui unanielewa? Sasa kama propaganda zinakushinda, alafu mtani anakuchukua, wewe huwezi, kaa pembeni.
Ndio.
Ndio unakuta viongozi wengi wamepisha hapa.
Kwa Mangungu achie.
Sasa wewe kama leo hii watu wa Yanga wanamtetea Mangungu ndo wapinzani wetu, wewe ustuki. Kosa lingine, kwa nini watu wa Yanga wanamtetea Mangungu?
Anakwambia tuna maslahi naye.
Hilo kosa lingine. Sijui unanielewa? Jana kuna mshabiki mkubwa sana wa Yanga, kuna sehemu nilikutana naye, wewe mwenyewe shahidi.
Ndio.
Nikamuuliza, try again, anakwambia huyo simtaki Simba. Mo simtaki Simba.
Ndio.
Magoli simtaki Simba. Swedi Nkwabi simtaki Simba. Mangungu abaki Simba. We hata kodi hiyo ufungui, ustuki.
Anakwambia try again simtaki, Magoli simtaki.
Simtaki.
Lakini Mangungu abaki.
Mo mwenyewe hamtaki, hataki hata kumsikia. Sijui unaelewa. Sasa kama huyu mtu hana nguvu, kazi yake kufunga kikao na kufungua kikao, sasa ana msaada gani?
Ndio.
Kwa nini unakuwa na mfanyakazi hewa sasa kazi yake haijui?
Alafu ni mwenyekiti.
Swala la kuongeza wanachama silisimamishwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya mabadiliko. Mabadiliko yashachelewa. Wewe kama kiongozi unatakiwa ukafungue.
Inabidi.
Kama jamani, malengo tuliyoyaweka, si ndio, yamekuwa sio.
Okay.
Maona malengo tuliyoweka, tulijua mabadiliko yatafanyika ndani ya miaka 2, alafu ndio tuingize wanachama wapya ikiwa mabadiliko yashapatikana.
Ndio.
Lakini mpaka leo miaka 5 mabadiliko hakuna, naenda kufungua dirisha la wanachama wapya. Nani angekataa? Hiyo ndio kazi yako wewe.
Ndio.
Ushanielewa? Ni moja ya kazi yake hiyo Mangungu. Ushanielewa? Na vile vile kwenye mdomo wake aliyetohakikishia kwenda kumpasua Yanga. Brother, wewe Bipo, huwezi kuchukua kombe lolote la ndani bila kumfunga Yanga au kwenye hayo mashindano.
Kampiga mechi moja.
Yaani usikie labda Yanga katolewa na timu fulani. Yaani kama CRDB labda Azam amtoe, wewe ndio unaweza ukawa na nguvu ya kuchukua. Lakini Yanga yupo. Lazima umfunge ndio uchukue. Sasa mara 5 Bipo. Umeona?
Ndio.
Ingekuwa Yanga kiongozi gani angebaki? Hizi timu zina asili yake. Asili ya hizi timu viongozi wengi wanaziacha kupitia dabi. Mangungu tunamwacha dabi 5.
5.
Misimu minne sio mchezo.
Hapana.
Sio mchezo.
Hii subira too much.
Isubira.
Hii too much mzee wangu.
Isubira tu.
Hii imetosha.
Mashabiki wanakwambia
Hii imetosha. Mzee wa kazi, yani mimi ni mtu ambaye yani naamini muda. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye naamini muda. Wakina Professor J wamepita, ni muda wao ndio ulikuwepo. Sasa hivi hapo kina Young Lunya, ni muda wao nao watapita.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi naamini swala la muda.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyu Mangungu mazuri yake hapo, ndio maana nikakwambiaje, moja ya kutupeleka fainali shirikisho, na yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele, tulikuwa tunamuona anasafiri na timu, viongozi wanaungana, si tuliwasifia?
Okay. Na Mangungu alikuwa anasafiri.
Ya, tuliwasifia.
Ndio.
Wapi tuliwakanda kwenye mashindano ya kimataifa? Na mimi siwadai. Lakini ukija kwenye ligi ya ndani, uhalisia wetu wa ligi ya ndani, Mangungu anatakiwa tupishe. Hakuna kiongozi yoyote aliyofukuzwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay.
Viongozi wote wanafukuzwa kupitia dabi. Brother, sisi hatubabaiki kumfunga Yanga.
Mchezo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sisi sasa hivi tunaweweseka, tunababaika kuchukua vikombe vya ndani. Tumekuja kugundua mmiliki ni Yanga ambaye ndo anayetupasua kila siku. Sasa tunachukuaje kikombe wakati kumfunga Yanga hatuwezi? Itafika hatua tukitaka kumfunga Yanga tutaandika barua ya maombi kwenda kwa mama Dodoma.
Ndio. Okay. Unasema?
Itafika hatua tukitaka kumpasua Yanga tutaandika barua iende Dodoma kwa mama atuombee tumfunge Yanga, alegeze.
Ndio. Yanga alegeze. Alegeze kamba.
Ushanielewa? Kwa sababu mama si mtetezi wa wote.
Okay.
Mama hali mbaya huku. Hebu katuombee kwa jirani.
Tunaomba ushindi.
Hatuazimi hata chumvi. Ndio tutakuja kumpasua Yanga. Itafika hatua hiyo. Mimi nakwambia. Itafika hatua hiyo tukitaka kumpasua Yanga tukafanye maombi Dodoma. Mama Bwana, hebu kamwambie yule mkulungwa kwanza. Hii tumpasue.
Yule jamaa hatari.
Alishakuwa mbaya huko. Watu hawaje tapi wajadi. Mama anawaita wanae, jamani alegezeni. Ndio tunampasua Yanga, ndio furaha kidogo inarudi. Itafika hatua hiyo.
Okay.
Sasa kama wewe watu zaidi ya 40 wanawashinda watu watano, mzee wangu, kuna nini hapo? Ha?
Nasikia kule mwenye namba ndogo ana miaka 43, 45.
Na sidhani kama wamefika. Kwa upande wa Yanga?
Na uzani. Nasema kule wajuu.
Kule wamepita. Kule kwenye hatua 60 kikao cha wabunge, kule wamepita. Alafu wana uzoefu mkubwa tu, ndio utakuja kujua kama wale wana maslahi na huu mpasuko ambao sisi tunaupitia.
Wana ndio kabisa.
Huu mpasuko inakuwaje nyinyi zaidi ya watu 40?
Wote mna uli mmoja, yani wote mnajua hata shule mnazosoma.
Sasa sisi tukiongea tunaonekana miayusho, lakini jamani, hebu fikirieni asili ya hizi timu.
Kweli.
Yanga angefungwa mara 5 na Simba, nani angebaki? Hebu angalieni basi, tuache basi ushabiki wa miayusho miayusho kusema mara moja hiyo miamko. Nyinyi hapo Yanga mnaosema miamko, tungekupasueni sisi mara 5, hapo nani angebaki? Mfululizo nani angebaki brother?
Si ndio msosi umemwona bana.
Goli 2 wameondoka wachezaji wawili. Goli moja kaondoka mchezaji. Tena hivyo vipindi tofauti. Tena hiyo Yanga ya bakuli, ukitaka kuona Yanga noma, Yanga ya bakuli. Goli moja ile ya Kigoma, lakini kaondoka mchezaji. Hiyo ya bakuli, yeye hamjiwezi. Kwa nini mnamfukuza? Wanaamini kama dabi haina mwenyewe, hata kama ukiwa chini unaweza ukaja kuwa juu.
Ndio.
Ndio maana Mukoko Tonombe aliondoka.
Kabisa. Kaa pembeni kabisa.
Ushanielewa? Sasa hivi Simba, angalia mzee wangu, hii Morogoro inaenda na ndege, wapi inaenda na ndege. Umeona mzigo unapatikana, mashindano ya kimataifa umeona. Sasa inakuwaje mara 5 mfululizo?
Hapo unaletea wenyeji.
Tunakubali Yanga wana quality kubwa, twende kwenye uhalisia wetu. Hizi timu zina uhalisia wake, twende kwenye chimbuko letu.
Ndio.
Yanga tungemchukua mara 5, nani angebaki pale? Sasa wewe kama unajua mna mtu ambaye aliobaki, sasa kwa nini wetu wanabaki? Tunakubali Mangungu na wenzake, yapo mazuri waliofanya, lakini mimi naamini muda wao unatosha.
Ndio. Wawapishe.
Kwa hiyo mimi naungana na wale ambao wanaosema Mangungu na wenzao muda wao umetosha. Mimi naungana nao.
Kweli kabisa.
Yeah! Ndio maana nikakutolea mfano Ancelotti, si umemuona? Sir Ferguson si umemuona?
Ndio.
Ferguson alipisha mwenyewe baada ya kuona mabadiliko la soka la kisasa liwezi. Akaambia jamani, mimi muda wangu umetosha.
Napokwendea huku Ferguson kafanya mangapi United? Eh?
Anaimbwa.
Unafikiri sisi tungeshindwa kumvumilia hata kama angepita kwenye njia ngumu? Lakini kajua muda wangu mimi umefanya nini?
Umeisha.
Umeisha. Mimi ni mtu ambaye wa kuamini muda. Kwa hiyo hata Mangungu na wenzake muda wao umeisha, wawepishe wenzao.
Wache kung'ang'ania. Wache kung'ang'ania.
Yeah. Kama kazi yako wewe kufungua kikao na kufungua kikao hauna faida, unachong'ang'ania nini? Unachokubali kero, matusi ya nini unayapokea yote? Una faida nako hapo.
Okay.
Tusiongopeane sisi watoto.
Natafuta maslahi.
Yeah. Yapo maslahi anapata makubwa, ndio maana anazidi kung'ang'ania.
Okay. Kwa hiyo kili kifanyike, Mangungu apishe na wenzake.
Ni swala la muda hilo, ndio maana Ancelotti kampisha Alonso, ni mwanafunzi wake yule, kamfundisha yeye danadana yule, lakini kaona mimi hapa sasa hivi ni muda wangu umeisha, kae Alonso.
Ndio.
Ancelotti na Alonso nani mzoefu? Na kuuliza wewe sasa, kwa nini kampisha yule mtu ambaye anayekuja?
Ancelotti.
Kajua huu ni muda wake, sipendi kumchukulia huyu dogo, sipendi kumchukulia, nimemfundisha. Soka la sasa hivi linahitaji mabadiliko, ndio maana Ancelotti kaenda Brazil kampisha Alonso, na hata yule Alonso atampisha mwingine. Ndio maisha hapo hivyo brother.
Okay, wakubali uhalisia.
Ya kukubali uhalisia, kukubali muda wako. Ndio maana hata Mshindo Msolla alikubali muda wake, subiri nimpishe injinia na uongozi wake. Yanga ile pale ni swala la muda ya.
Imesimama.
Yapo mazuri aliyofanya Mangungu, tena ni mengi tu, wala tukatai, ni mengi tu, lakini yapo vile vile na utuuzi ni mengi tu, na sisi tunakubali huu ni muda wake wa kupisha.
Yapo na yauzi ni mengi pia.
Ya, ni mengi tu. Kwa hiyo hili swala la muda. Kwa hiyo Mangungu anatakiwa ajue huu ni muda wake na wenzake wapishe.
Okay. Kwa hiyo ina maana kwa staili hii ambayo umezungumza Miraji, hata kama mkimleta mchezaji gani mambo yatakuwa ni haya haya.
Mzee wangu Bipo, nisikilize ninachokwambia. Kama hakuna mabadiliko yoyote yatafanywa juu, umeona, na mpira utaongozwa kwa pande mbili, kwenye upande wetu sisi Simba.
Ndio. Ndio.
Oya, tusubiri kadari ya Mungu kwa maajabu yote yatatokea hapa.
Subiri kadari ya Mungu.
Kadari tu, sijui unanielewa, lakini kwa juhudi afu ikulete kadari, juhudi mimi hata siioni, kwa sababu juhudi inaendana na kadari.
Yaani kwamba mtakuwa mna uwezo. No.
Juhudi unapambana mpaka unafika hatua mwisho, Mwenyezi Mungu ndo anakuletea kadari. Lakini sasa si juhudi hatuna, tuna makusudi. Kwa hiyo tusubiri ile kadari Mwenyezi Mungu anatuletea bila juhudi.
Okay.
Sijui unanielewa? Ile kadari ambayo tunaletewa bila juhudi ndo tusubiri sisi.
Sasa hivi mpira Tanzania umekuwa. Umeona Azam wanashusha vyuma.
Azamu mimi nishaongea. Wanatakiwa wawe karibu na Ibenge. Wanatakiwa wao ndo wawe mstari wa mbele, Ibenge awe nyuma, watafanya kitu.
Okay.
Lakini wakiona Ibenge wamekamaliza kila kitu, wanaenda kujifichia kwa Ibenge. Sawa sawa Mohamed kumwita Mudi.
Okay.
Sawa sawa Mohamed kumwita Mudi.
Mood. Okay.
Azam soma la kwanza kumiliki makocha wakubwa. Mimi nashangaa watu wanamshangaa Ibenge kwenda Azamu. Azamu kamleta Omong wa moto. Omong wa moto kamleta Azamu.
Wa Ndio.
Si unanielewa? Yuko wapi Omong?
Watu wanatafuta kwa tochi.
Yuko wapi Omong? Tunamjua Ibenge ana uzoefu mashindano ya kimataifa. Lakini angalia njia alizopita Ibenge. Kwa nini aliondoka FC Vita? Kwa nini aliondoka Omdurman? Changamoto. FC Vita wampi mahitaji yake hatua za mwisho, kaondoka. Omdurman changamoto za Vita, timu inahangaika, viongozi wawe karibu, hapati mashabiki. Lakini Azam kama anapata mashabiki, wapo pamoja na Ibenge.
Ndio.
Viongozi wapo pamoja na Ibenge. Benchi la ufundi lipo pamoja na Ibenge. Wachezaji wapo pamoja na Ibenge. Mimi sitoshangaa kumuona Azam anacheza robo finali shirikisho. Sishangai brother. Kwenye ligi NBC na CRDB huku kwenye kulwa na Doto huku hatuachie sisi. Huku asubiri tu kadari ya Mungu. Lakini huku hatuachii sisi kwa sababu yeye hajawahi kuitwa Ikulu.
Ndio.
Yeye hajawahi kuitwa Ikulu. Hatuachie sisi tunaitwa Ikulu. Ila kule akatuoneshe. Kwa hiyo viongozi wa Azam kama watakuwa mbele ya Ibenge, watamuonesha Ibenge sisi tunahitaji kitu.
Tuonyeshe.
Haki lillahi, na pia bipo kwenye maiki yako.
Ndio.
Sitoshangaa kumuona Azam anacheza robo finali ya shirikisho.
Okay.
Lakini wakienda kujifichia kwenye kivuli cha Ibenge, makundi hawaingii.
Makundi
Hawaingii.
itakuwa inaishia vile vile stadium.
Ni bwana, sisi tulishakupa kila kitu, utajua mwenyewe, sisi tunasubiri matokeo. Makundi hawaingii. Makundi hawaingii.
Support anahitaji kubwa.
Tena kubwa mno.
Afrika kuna manyangunyangu ambayo ukihadisiwa unaweza ukasemaje, sasa huu mpira wa Afrika utakuwa vipi? Wewe ushakuona fainali imeisha dakika 63. Wydad on Express ya Tunisia, rais wa CAF ipo juu, rais wa FIFA ipo juu, imeisha na hamna mtu aliofungiwa. Na mtu kapewa kombe. Afrika hiyo. We vipi wewe?
Anakwambia si ulisusa mwenyewe.
We vipi?
Bwana Miraji, watani zako wapo katika harakati za kumtafuta kocha mpya.
Ndio.
Yanga. Na makocha ambao wanaotajika ni wenye CV kubwa kubwa.
Ndio.
Na ninyi Fadlu Davids yupo kwa msimu ametengeneza timu na bado wachezaji wengine wanafyeka wanaingia tena upya na bado kuna wachezaji wengine wanawamendea.
Ndio.
Iko vipi kuangalia watani wako katika msimu ujao?
Kwa uongozi wa injinia Yanga kocha hata kama nikiwa mimi, kwa namba ambazo wanazopata hapa kati watazidi kuzipata.
Okay.
Cha kwanza ni uongozi.
Okay.
Ndio kitu ambacho ninachokiongea mimi.
Ndio.
Cha kwanza uongozi ambao unaotoa sapoti kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Unajua kuna vitu sisi tunatakiwa tujiulize, tuwaulize viongozi wetu. Yuko wapi Mavambo? Si yupo Simba, lakini yuko wapi Mavambo? Wachezaji kama wanafunzi. Sijui unanielewa? Mchezaji anapokuonesha kitu unatakiwa umfuatilie, ukae naye, umekiona ulichokifanya hiki, unaimbwa. Angalia miamala yako. Sio, angalia kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe tu unaimbwa. Fanya zaidi ya hapa uimbwe. Anaposhuka unatakiwa ukae naye tena chini kama mwanafunzi anavyoenda shule. Matokeo yake mabovu mfuatilie, matokeo yake mazuri umfuatilie. Sisi viongozi wao sasa hivi hatuna mambo yao, walikuwa anafanya Anspopu. Anspopu alishamwambia Shomari Kapombe, usitudanganye wewe haumwi. Tunakupa mwezi huu, kama tujakuona kambini unaondoka Simba. Shomari Kapombe mwezi hujaisha, wiki ya pili tupo mazoezini. Alikuwa na uwezo kuwafuatilia wachezaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Aliongea maneno makali kwa Chama na Miquissone, tuna suluhu na Yanga. Kama unakumbuka, goli anachomoa Joshua Onyango. Sio Miquissone, sio Chama ambao mimi nawajua. Alikuwa anaweza kuwafuatilia wachezaji kwa makali na kwa upole. Ndio injinia na uongozi wao. Ndio maana mimi sina mashaka kwa kocha yote atakayekuja Yanga, kwa sababu uongozi wa Yanga upo karibu na benchi la ufundi na wachezaji. Ukimwona mchezaji Yanga kaachwa, huyu basi ujue yupo tikatika huyo. Lakini wapo wachezaji ambao Yanga wanawafuatilia wamefufuka. Mwangalie Maxi alivyoumia. Yule ingekuwa Simba basi shughuli yake imeisha huyo. Alivyoumia Maxi, alivyokaa vile benchi, angekuwa unyamani, yule shughuli yake ndio imeisha. Nani alimfuatilia Klamu? Obini Klamu, nani alomfuatilia? Nani? Brother, Ateba akaja kuharibikia hapa. Hapa. Haki lillahi na kwa Ateba kaja kuharibikia Tanzania. Na wanajua viongozi wetu Ateba kaharibikia kwa sababu ya nini? Ajui kusema no. Ateba ye yes, ndio kilichomharibu Ateba. Viongozi wanajua. Mwangalie Israeli Mwenda. Nani alomfuatilia Mwenda mbele ya Shomari Kapombe? Zaidi ya wachezaji kuwatenganisha wazidi kuchukiana. Hatua mwisho mpaka Mwenda anaondoka salimiani na Kapombe. Nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja hawasalimiani. Nani walioweka chini? Yaani wewe mzazi mnashindwa kuwapatanisha watoto wenu wanalala chumba kimoja. Sasa unajivunia vipi kujiita mzazi bora? Lakini angalia Yanga. Yanga wapo pale wachezaji nje ya pazia hawaongei, lakini ndani ya pazia wanaongea na sisi wanatuonesha. Lakini hawaongei na mimi nawajua. Tena hasa safu ya nyuma kuna wachezaji wawili mikono wapeani pale Yanga. Lakini mzee wangu wanakabidhiana kombe, shika baba. Usijui unaelewa? Huo ndio uongozi. Ndio maana mimi sishangai Yanga kuwa kocha yoyote kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Uongozi wa Yanga kwanza unaanza kujitoa kabla benchi la ufundi kujitoa. Na mpira Kiafrika ndio unahitaji hivyo. Mpira wa Afrika una manyangunyangu sana. Ukisema benchi nzuri, wachezaji wazuri, nikae nyuma pazia baba. Baba, utakuja kujistukia upo nafasi ya 7 kwenye ligi ya NBC. Ya, au unaenda kucheza playoff. Shanaelewa? Unatakiwa unachokitoa ukifuatilie tena kwa ukali zaidi kuliko yule mtu ambaye uliompa wewe ukae mbele.
Miraji, kuna kocha ambaye anasifika sana kuja ndani ya kikosi cha Yanga, Rhulani Mokwena, kocha wa Wydad pamoja na wa Mamelodi. Kutokana na CV zake na Yanga wanavyotaka, mashabiki wengi wameweka dauti. Kwako wewe, kama akipata nafasi itakuwa vipi?
Mimi Yanga na uamini uongozi.
Okay.
Alafu ndo nakwenda kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Shanaelewa, kocha yoyote atakayekuja Yanga, uongozi wa Yanga ukiwa mbele, mimi sina mashaka na Yanga kufanya vizuri. Ndio maana Yanga anatolewa na USM Alger. Mimi nilisema Yanga kajitoa mwenyewe. Haiwezekani una mechi ya pressure, wewe unaenda kuhangaika na vitu ambavyo tofauti na mpira unavyohitaji, na unaujua mpira wa Kiafrika upoje. Yanga katolewa pale Benjamin Mkapa. Yanga katolewa, kajitoa mwenyewe mechi na USM Alger. Mimi niliongea hiyo kauli. Viongozi wote walikuwa na mambo mengine, wanaingia Benjamin Mkapa, mpira ushaanza. Takriban siku 4 hawapo hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Nani anayefanya maandalizi? Injinia akakatisha ziara yake Marekani, kaibuka Zanzibar mechi na Dodoma Jiji, anaenda kucheza dabi. Angebaki Marekani afu angeona. Kwa nini kakatisha ziara? Sasa kwa nini unacheza na USM Alger upo karibu na timu? Ndio maana nikasema Yanga kajitoa mwenyewe. Kwa hiyo Yanga wakiendelea kuwa karibu na benchi la ufundi na wachezaji, Yanga akiwa kocha yoyote kwa hapa ligi ya NBC na CRDB tutapata tabu sana. Huko kwingine huko ni pagumu, huko kwanza panahitaji nondo kweli. Kama unashindwa kumbakisha Aziz Ki kwa bilioni 2 kwa mshahara wa milioni 60, hauwezi ukasema mimi nataka nikabato na National Ahli. Mbakishe kwanza Ki afu mlete zaidi ya Ki. Mimi nitakuelewa. Kama anaondoka Ki kwa bilioni 2 mshahara milioni 60, unashindwa kumbakisha huyo mchezaji, tusubiri CRDB na NBC kule, tusubiri kadari ya Mungu
kule mbele kule bado.
Lakini kwa hapa kocha yoyote Yanga, hata nikiwa mimi kwa uongozi ule nafanya vizuri.
Okay.
Haki ya Mungu.
Unafanya vizuri.
Nafanya vizuri. Sasa wewe bosi muda wote ipo mazoezini. Mchezaji anakosa vipi kujitoa? Bosi ipo mazoezini wote hivi anaangalia timu yake. Bosi kwenye mechi anaangalia kwenye timu yake. Wewe unakosaje kufanya vizuri?
Watu wanaogopa.
Bosi mwenyewe mpira anaujua. Akicheza seka anafunga.
Anakuuliza mbona ufunge?
Anakuuliza mbona wewe ufunge? Unakosaje kufanya vizuri? Kazi ya kocha ni ndogo hapo.
Miraji, Tumalizie na hili ni kuacha ukapumzike.
Wewe Bipo.
Miraji, kwenye timu yako ya Simba ifanyike marekebisho eneo lipi na lipi?
Kwanza uanze uongozi, nishakwambia Bipo.
Sawa, uongozi, tunakuja kwenye pichi sasa.
Tuanze kwanza uongozi. Ukianza uongozi afu tutakuja kwenye pichi, kwa sababu hata tukizungumzia pichi kwa uongozi wa pande mbili, sasa Mohamed kumwita Mudi, hebu Bipo niache kwanza hapo. Yaani ile Simba ile mlete Cristiano Ronaldo, mlete Messi, mlete Neymar, weka pale. Kipindiko wa moto. Sio Messi huyu, mlete Messi yule nywele zake anaziweka kama Mchina yule, mweke pale.
Ndio.
Ronaldo ile nywele zake anaziweka kama Mjapani, mweke pale.
Ndio.
Sijui unaona? Neymar mechi zake anaweka kama Mkorea Kaskazini, mweke pale. Au nakuzungumzia mimi hao, weke pale mbele. Alafu mchukue na Diego Milito yule wa Inter Milani, mweke pale mbele na steka wa mwisho pale. Sijui unanielewa? Kwa uongozi wa pande mbili, mzee wangu, tutasubiri kadari ya Mungu.
Oh, tumalize hivyo.
Kwa hiyo mimi Simba kufanya usajili bora wala sishangai. Lakini kwenye ligi ya NBC na CRDB inatakiwa iongeleke kauli moja.
moja
Na unatakiwa ujue kabisa kama muda wako Bipo umeisha.
Okay.
Bipo niache nikapumzike.
Basi imeisha ndugu.
Poa poa.
Bwana, nilikuwa na Miraji maeneo ya airport. Tumemaliza kama hivyo, usisahau kusubscribe na kudrop your comment mwanzo mpaka mwisho. Nilivyokuwa na Miraji katoa nondo kweli kweli. Kwanza kuanzie juu, kazungumza kitu kimoja kizuri sana. Wanabipo, tupeni support tumuone Miraji akimaliza.